Hapa 36 Light and Shadow, mashine bado inazidi kusonga.
情報は大丈夫か？
Hii ndio message uliweza kutumia.
ください。
Ndiyo Captain Fenye, usio na wasiwasi.
明日の朝9時頃、向こうの委員
Kesho saa 2 kamili asubuhi mwenyekiti wa komiti
を出します。
が成功。
atakwenda kufanya mahojiano na waandishi wa habari.
英雄になりと。
Manli, hakika hii kazi ikiweza kukamilika kwenye ufalme wetu utakuwa ni shujaa.
内橋から
Sasa hii ni barabara Nikio, ndipo mahali utakapoweza kupita.
での道は
Kwa hiyo inabidi uweze kushambulia hapa. Lakini mheshimiwa, kwa nini tusiweze kuweka bomu chini ya daraja? Itatusaidia kwa mengi. Na mbona ni mpumbavu ni? Shabaha inaweza isifike kwa wakati. Je, utaweza kuidhibiti vipi? Kama ukiweza kulipua pale, maadui wataweza kugundua.
早朝。
Maadui watafika saa 2 kamili asubuhi kesho. Kwa hiyo watu wote, hii ni nafasi ya kuweza kutengeneza miujiza kwa mfalme wetu ndani ya mfalme wetu.
大手柄をさせましょ
Hakikisheni kazi inafanyika vyema zaidi. Mheshimiwa, hata kama nitakufa nao, hii nafasi hatuwezi kuipoteza. Hawa ni wauaji wa Kijapani. Maelezo kamili wanahitaji kuweza kumwondoa mwenyekiti wa komiti kabla hajaweza kukutana na waandishi wa habari. Watachafuliwa sana.
う。準備し。
Kwa hiyo muda huu kila mmoja aweze kujiandaa.
はい。
Vita vitakwenda kama walivyoweza kupangilia. Wajomba baada ya kusepa inabidi kuweza kurudi msituni na kukutana na Liu, ambapo yeye ndio yupo na redio ya mawasiliano na tayari kodi za siri wamezipata, yani ile code book. Walipiga mluzi. Bwana mdogo yuko wapi? Maana aliambiwa asitoke kama ni watu wengine, zaidi ni hao. Hey mheshimiwa,
行啊，小不错，
kazi nzuri leo. Umejificha vizuri, sisi wenyewe pia tumeshindwa kuona.
还行吧。
Okay, umepata chochote?
发现什么情况没有？
大屁股。
Kwa taarifa nilizoweza kuzipata ni namba kubwa ya Wajapani umetoka Danyang kuelekea Jurong, na kwa mujibu niliweza kupata kutoka Telegram inasemekana kwamba Jurong imeshachukuliwa.
立刻监听电台。
Washa monitor, alafu kuna namba akampa za radio, yani channel ya kuweza kucheki na kujua nini kinachoweza kuendelea, kama ni ya kweli au la, kujua siri za maadui ni zipi, kwa sababu codebook wanayo. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kujua maadui wana mipango gani. Watu wako makini.
监听到敌人的。
Haya ndio yote niliweza kuyapata kwenye Telegram ya siri ya maadui. Angoa akaangalia, akacheki kwenye codebook kujua ina maana gani. Kwa hiyo hapa inakupa maana yote.
什么情况？
Hali inakwendaje?
有大情况。
Hali ni mbaya kwa sasa.
院长明天早上要出席一个
Kesho mwenyekiti anakwenda kukutana na waandishi wa habari
日军神风知道。
na wauaji wa Kijapani wa Kamizake. Hii siri wameshaweza kuitambua.
对，
Inabidi tuweze kuwahi na injinia haraka au tuweze kutuma message.
不行，
Kituma message ni hatari, kuna telegram nyingi. Huenda asichukulie maanani ikaweza kuwa ni tatizo. Jung Jae yuko sahihi. Inabidi tuweze kudili kwa umakini zaidi. Tuwai Nanjing mapema kumsaidia mwenyekiti.
小刘，
Leo
回去容不知情况，
wewe rudi Jurong. Wasiliana na division commander.
严谨行事，
Na kama kweli Jurong itakuwa imeweza kuchukuliwa, haraka toka na uweze kuja Nanjing.
分头行动。
Hakuna kusita. Tondokeni sasa. Hawa inabidi kuweza kuwa Nanjing mapema ili kama watafika haraka kumsaidia mwenyekiti wa komiti, kwa sababu tayari maadui isiri imeshavuja, wanajua mwenyekiti wa komiti atapita barabara gani na anakwenda kufanya mahojiano na waandishi sehemu gani. Walipopita hapa wakaamua kupita njia nyingine, kwa sababu ile ni eneo la maadui wa Japani. Kwa hiyo wakawa wanapishana na Wajapani wengine. Kwa hiyo wakakatiza kuweza kupita njia yao ili kuweza kufika mapema Nanjing. Lakini wana mavazi ya Kijapani. Binti anauliza Nanjing kuna umbali gani? Miguu yangu imechubuka, nimechoka.
隐蔽，
Wewe ajificheni. Mbele kuna timu inapita.
好像是怎么了？
Binti anasema ni watu wetu, tulia. Nini shida?
隐蔽。
Jificheni. Ango ni mtaalamu wa vita. Haendai kizembe. Ndio ni wenzao.
老夏，叫他们。
Zia, inabidi tuwaite, tutapata msaada. Angalia mavazi tuliweza kuvaa. Ile eneo la maadui. Kwa haraka iwezekanavyo, inabidi tuweze kutafuta mavazi yetu ya taifa na tuweze kusepa hapa, kuwai Nanjing mapema. Kwa haraka wakapata mavazi yao.
照这个速度，咱们时间上恐怕来。
Kwa hii spidi tutafika kwa wakati kweli? Ndio tutembee haraka haraka sasa. Lakini wakati huo kuna gari inakuja. Ipo kwenye shughuli zake za kawaida, lakini gari ya jeshi na ni gari ya KMT. Sasa kaona cha msingi ni kuweza kuisimamisha. Binti atasema ndio kitu ambacho nilikuwa nikiweza kukitaka, gari hii hapa, tutafika mapema. Akamsimamisha mtu. We pisha njia! Nasema pisha njia! Unagongwa. Baba kadandia pembeni. Jamaa kagoma kabisa kusimamisha kwa sababu haamini mtu. Lakini wenzake kampa, kamchomoa. We ni nani unaingilia mambo ya jeshi wewe? Anaambia na information muhimu kuliko hata ya kwako. Ukizingua nitakufanyizia pumbavu mkubwa wewe.
对不住了，兄弟。
Utanisamee bro. Wazee, ingieni kwenye gari. Hii gari tunahitaji. Wana information muhimu, inabidi kuweza kufika kwa wakati hata kama tunakiuka sheria. Lakini hizi taarifa lazima zifike kwanza. Wewe na majukumu yako ni baadaye, lakini kwa sasa mwenyekiti kamwacha pale, maana angewapotezea muda. Safari ndefu ya kuweza kufika Nanjing. Walitembea kwa siku nzima, bado kumepambazuka. Vipi tena? Mbona umesimamisha gari hapa? Mafuta yameisha, lakini sio mbali, tunawezekana kuweza kutembea kwa mguu. Wakaanza mchakachaka, mtu tano. Shao akiwa hapa anapigiwa simu.
喂，
Ndio, brother Shao, mimi sikutegemea kwamba kikosi chako cha kisomi kuna kijana anaitwa Luo Tiang na ni memba wako, lakini kwa nini huyu hana heshima na timu zingine?
这行
有染没染？
Kitu ambacho nakijua ni jambo moja. Huyu sasa hivi yuko kwenye hatari kubwa. Tianjin ameua majenerali kubwa sana wa Kijapani.
啊，
Ukweli ndio huo.
相当一
Ni mpiganaji hatari sana kwenye vita, tunaweza kumtegemea. Sawa, lakini unajua ni nini ambacho mwenyekiti anakichukia zaidi?
你也知道
Ni kijana kama huyu kutokuweza kutia amri yako, brother Shao.
啊，以至于到现在，
Kamishna bado ana hasira na wewe.
王兄，
Brother wangu, mimi nataka niweze kuambia kitu kimoja.
强调一句，苟利国
Swala la kuweza kulinda taifa langu niko tayari kuweza kuyatoa hata maisha yangu.
必去之。
Kwa hiyo kwa hatari Tianqing alikuwepo nayo kwa sasa imebidi uweze kumtoa hapa.
放心，
Sawa, mimi niko upande wako, sio na wasiwasi. Nitajaribu kuweza kumuelezea mwenyekiti wa komiti kama atanielewa hakuna shida. Ila nataka niweze kuambia kitu kimoja bro.
客气什么？
Unaje kuweza kunishukuru sana, sisi wote ni ndugu.
会及时通。
Kama kuna chochote basi mimi nitakujulisha.
不过，
Ila brother Zhao,
委座现在在。
mwenyekiti wa komiti ana hasira kwa sasa. Kwa hiyo jiandae kwa ukichaa wowote. Kama ni kelele atakupigia jiandae. Akamwambia sawa, nimekuelewa, nashukuru. Lakini anachokijua Tianqing ni mtu hatari sana na ameua majenerali wakubwa wa Kijapani. Sasa kwa sababu yuko kwenye balaa ilibidi kumtoa. Binti huyu hapa Manli yuko na timu yake. Ni barabara Nankyu Dong Xuan ambaye alimwaga siri kwa kimada ambaye alikuwa akiweza kumpenda. Walifika eneo la tukio na wao kuweza kuweka ulinzi kwanza pasipo kuweza kujua Wajapani na wenyewe wamevaa mavazi kama ya kwao na wanahitaji kutumia nafasi kama faida kwao ili kumuondoa mwenyekiti. Wakajigawa kukamata position ambazo ni nzuri na kumlinda mwenyekiti asikutane na maadui. Kwa hiyo Wachina wote wakamata nafasi, lakini Wajapani hawako mbali, wakawasoma vile wanavyokaa. Don Juan aliyemwaga siri kwa mwanamke bila kujua yule mwanamke ni mafia ya Kijapani. Sasa inamkosti, mapenzi yanakupeleka jehanamu. Mji wote barabara kuu ndo ile pale. Watu wanakwenda na time. Saa 2 kamili msafara unapita hapa. Signal ikatembea. Manli akatoa signal. Kila mmoja akamate nafasi, yani kila mmoja apite na kuku wake. Anageuka, he! Kisu shingoni. Dong Xuan anashangaa. Nani? Manli. Watu wanafanyiziwa tu. Anashuhudia. Hey, kala. Kuna changwe. Pewa kitu ya kifua.
你不是说要把
Sio uliweza kusema kwamba utanikabidhisha maisha yako? Sasa unahofu nini? Kufa. Waliuawa kikatili. Unauawa unafichwa. Wao wanakamata ile nafasi. Kwa hiyo unajua huu ni ulinzi wenu. Kumbe hawa ni maadui. Wote wakamata nafasi. Wachina wote wakauawa. Sasa ni balaa kwa mwenyekiti. Na hii siri Ango ndo alitambua kwamba ili jambo limevuja, Wajapani wameshajua. Binti kaka attention. Manli hapa ni pazito. Mwenyekiti wa komiti anatokaje hapa? Ripoti. Ndio Kamanda Gui anaambiwa nisheza kuangalia kila kitu, walinzi wote wamekaa kwenye nafasi.
好，
Sawa, nimekupata kwamba walinzi wote wako kwenye nafasi. Kamanda Gui
通知卫队。
aliwaambia waambie walinzi wote wajiandae kwa ajili ya kuondoka. Msafara ndio unakuja. Mwenyekiti wa komiti ndio huyo anakuja. Anguo naye anafika na wenzake, ni bahati sana. No, walipocheki mazingira hapa kucheki juu. Mbona si kawaida? Cheki mazingira yote. Ule pale ndo balozi wao. Yapi anafuata? Wakaamua kusonga mbele. Mengi yanafuata zaidi. Ni wiki ijayo ndo tutajua mziki hapa unakuaje. Mwenyekiti anatoka au kipi kinakwenda kufuata. Lakini kufika kwa Nguo pamoja na timu yake, nafikiri bado mtihani ni mzito zaidi. Tukutane wiki ijayo. Sina la ziada hapa katika sehemu ya 36. Wanaita Light and Shadow. Bye bye.